Picha yetu safi kabisa inaelezea dada wa kazi ambaye aliahidiwa kusomeshwa lakini bosi wake akashindwa kutimiza ahadi yake. Nini kitamtokea huyu bosi wake na nini ambacho kitaendelea kwa huyu dada wa kazi? Twende pamoja mtu wangu ukapata kushuhudia bonge moja la tambala hapa. Tunaanzia kwenye huu mjengo hapa, tutakutana na wanawake matajiri wawili hapa. Huyu anaitwa Agnes na huyu anaitwa Wendy. Sasa wamefika mezani wakakuta dada wa kazi hajaandaa chochote yani. Ikabidi wamuite ili waje wamuulize hapa. Rita, naomba uje hapa. Rita akawa amefika hapa mtu wangu. Nipo naandalia chakula jikoni. Muda huu unawezaje kupika chakula masaa matatu wewe? Kiukweli kabisa nimechoka. Nimechoka kuiona sura yako, nimechoka uvivu wako na kila kitu chako. Kama vipi chukua vitu vyako usepe. Mfanyakazi akawa amefutwa kazi vile. Karibu kwenye bonge moja la filamu mtu wangu linaitwa Maids on Secret Mission. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya ZURIO TV. Matukio yote yale alikuwa anayaota Agnes hapa. Agnes na Wendy wote ni wafanyakazi wa humu ndani unaambiwa. Wewe, hebu amka hapo. Unaota sijui umemfukuza Rita kazi. We nani sasa? Nenda kamalizie kazi zako huko jikoni. Wendy akamsisitiza sana Agnes aende akafanya usafi kabla madam haijaja kumfukuza yeye. Hii nyumba ina wafanyakazi watatu naambiwa. Yupo Agnes, Fumi pamoja na Wendy. Sasa mara zote mama wa hii nyumba huwa anamtumia Fumi kama mwanaye pindi ambapo wageni wanakuja hapa ndani, lakini wakitoka tu anakuwa mfanyakazi wa kawaida unaambiwa. Wenzake walimlaumu sana hii tabia unaambiwa, lakini yeye akaendelea kujipa imani tu kuwa lengo lake la kusomeshwa na bi mkubwa lazima litatimia tu siku moja. Sasa kuna mtu anagonga mlangoni hapa, ikabidi Fumi aende akamfungulie. Kabla hajafika akawa ameitwa na madam hapa. Huyu mama ndiye mmiliki wa huu mjengo hapa, anaitwa Grace huyu. Haya, nenda kabadili hizi nguo hapa, kuna sherehe kwani? Badili hizo nguo uende ukafungue huo mlango na uniite mama hadi mgeni atakapoondoka, sawa? Kama mgeni akihisi chochote, suala lako la shule hesabu limekufa kabisa. Bibie akaanza kubadili nguo chap na bi mkubwa akaenda zake jikoni unaambiwa. Bibie akabadili nguo pale na kwenda kumfungulia mgeni unaambiwa. Wow, bila shaka we ni Fumi. Ndiyo, mama yangu yuko jikoni anapika huko, atakuja sio muda mrefu sana. Jamani, habari, nilikuwa jikoni napika, nipe sekunde kadhaa tu nitakuwa nimemaliza. Huyu mchizi hapa ni mwandishi wa habari unaambiwa. Kwa hiyo amekuja kuchukua habari kwa huyu bi mkubwa. Mchizi akamtaka kama vipi aende naye jikoni ili akaanzia mahojiano huko. Bi mkubwa anataka taarifa zitakazotoka hapa basi zilibebe kampuni lake kabisa. Kifupi bi mkubwa hajui kabisa kupika, lakini anatamba kuwa anajua kinoma yani. Zoezi likawa limeanza hapa mtu wangu. Kwanza kidogo aunguu unaambiwa. Wafanyakazi wote wakamuwahi unaambiwa. Hakuna kitu, ni sawa tu. Akaendelea na zoezi la mapishi unaambiwa pale. Hii ndio unasema kujifanya mwema mbele ya kamera, lakini rohoni chuki zimejaa unaambiwa. Mwandishi alimsifia sana CEO kwa kila ambacho alikuwa anakifanya pale. Wadada wakamtazama tu pale. Huyu hajui kitu huyu. Ni sehemu ya kazi yangu hii. Kwa unafiki mkubwa kabisa Fumi akaanzisha na msemo unaambiwa. Nani mpishi bora? Mama yako. Najitahidi sana kufanya mambo kwa usawa. Kisha interview ikahamia sebuleni unaambiwa. Alipotoka tu wafanyakazi wakaanza kumuigilizia pale. Walicheka kinoma yani. Wakati wanaendelea na interview hapa, akaja huyu mzee hapa. Ni mume wa Grace unaambiwa. Huyu mzee anaitwa Akintola, lakini wao wamezoea kumuita Tola. Hawa wana mahaba ya kwenye kamera tu unaambiwa. Nimeingilia interview yenu eh? Hapana, endelea tu mkuu. Mabusu yakapigwa pale unaambiwa. Kitu pekee ambacho namsifia mke wangu, anajali sana. Chakula kipo tayari mke wangu? Hapana, muda si mrefu kitakuwa tayari. Mzee ikabidi amchukue Fumi pale ili waondoke naye. Huyu mzee pia ana mpango wa kugombea nafasi ya seneta. Habari hizi zilikuwa nzuri sana kwa mwandishi unaambiwa, maana anataka kupata kitu kingine kipya kabisa. Mipango yangu ni kuwasaidia watu na kuirekebisha Nigeria kwa ujumla. Mwisho mzee na mwanaye wa maonyesho wakawa wamesepa unaambiwa. Bi mkubwa ana watoto wengine wawili nje ya nchi, lakini anasema Fumi ndiye anampenda zaidi unaambiwa. Yule atakuwa mwongozaji wa ndege ajaye. Sina utani kabisa na hilo kuhusu Fumi. Upande wa nje huku Wendy na Agnes wanasikiliza uongo wa madam ambao anawalisha wa Nigeria watakaoitazama ile interview yake. Wakafumwa na Fumi hapa. Fumi muda wote ana hofu na maswali ya yule mwandishi unaambiwa. Madam anaweza kujikanyaga tu na akaharibu kabisa interview yake. Akatamani aende akaingilie kati unaambiwa, lakini wakawa wamemgomea, ikabidi waendelee kusikiliza tu. Upande wa pili huku Tola anaongea na mtu mmoja hivi kwenye simu ambaye anampongeza kwa udhubutu ambao ameufanya. Bi mkubwa akaja anamlaumu sana, amefanya nini kile? Kwa nini unapiga makelele wewe? Umeniambukiza. Grace, mwandishi ametoka dakika chache tu, umeonyesha rangi yako halisi. Wakati huo wafanyakazi wanasikiliza tu kile ambacho kinaendelea pale. Grace analalamika ameambukizwa UTI na mzee. Sasa kahisi pengine mzee alienda kulala na mwanamke mwingine bila ya kutumia kinga. Grace, inawezekana umetoa chooni wewe. Unadanganya. Sijawahi kuchangia na mtu yoyote choo changu. Acha umalaya wako, la sivyo usinishike tena. Grace akawa amesepa. Sikumbuki hata mara ya mwisho nimelala naye lini. Nenda bana. Grace akawafuma mlangoni hapa, wafanyakazi wake wanachungulia. Unafanya nini hapa? Nilifikiri umeniita madam. Nikisikia umbea wote kuhusu humu ndani, nitawafukuza wote humu ndani. Nitawafukuza wote pamoja na wewe Fumi. Mwisho akamfukuza pale. Sasa wafanyakazi wengine wakawa wanamlaumu Agnes kuwa Ndiye amemwambukiza madam ugonjwa wa kuwashwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa nao tangu mwanzo. Na kweli bibie ndiye aliyeenda kutumia choo cha bi mkubwa na mbiwa, na amemfanya kimakusudi tu ili naye akione cha mtema kuni yani. Niitumia lakini nikasafisha. Leo wote wakawa wamemkataa kwenye hili. Leo mzee Tola na mkeo wakiwa mezani wanakula, Fumi akawa amekuja. Mama samahani. Nani mama yako wewe? Nilikuzaa mimi? Samahani madam, nimekuja kuulizia lini nitaanza shule. Huwezi ukaniacha nikala kwa amani? Bi mkubwa akanyanyuka na kumwagia maji bibie. Nenda kalete mopu safishe hapa. Grace, kwa nini unafanya hivi? Grace ni mkali kinoma yani, hamsikilizi mtu hapa. Hadi mmewe anamfokea tu na mbiwa. Fumi akaja kudeki yale maji pale na mbiwa. Fumi, acha hiyo mopu, nenda chumbani kwako. Jaribu, utanijibu nani mkuu wa hii nyumba. Wewe unajikuta nani? Unajua sijui kinachoendelea kati yenu. Mzee akaona anadhalilishwa pale, ikabidi asepe tu. Safisha hapo, ukiacha utajua upande wangu wa pili ni upi. Nitakupiga mjinga wewe. Madamu akawa amesepo na mbiwa. Wenzake ikabidi wampoze tu pale na mbiwa. Ikabidi wampeleke chumbani kupumzika. Wendy akabaki anasafisha tu pale. Baada ya muda kiasi kupita, Wendy na Agnes wakawa wanapiga story hapa. Ilikuwa lazima kwani madam kumpiga? Yule ni mkorofi tu, mpuuzi yule. Kama angenipiga mimi ningemrudishia na kwambia. Walimponda sana madam pale unaambiwa. Mzee amekuja na mlalamikia Grace kuwa amemdhalilisha mbele ya wafanyakazi. Siku nyingine ukinifanyia hivi, utanifanya nini Tola? Hujatosha kuniambukiza, unataka unipe na nini tena? Umesahau hii ni nyumba yangu. Ni bora nibebe mabegi yangu kuliko kubaki kwenye hii nyumba. Ukiwa kwa watu unakuwa mzuri sana, lakini ukiwa hapa wewe ni shetani yani. Mzee akaahidi kuwa ataacha kila kitu yani, ikiwezekana haribu sura yake kwenye jamii ili tu Grace apate funzo. Kama hautaomba msamaha nitafanya hivyo yani. Kisha mzee akawa amesepa. Grace akaomba msamaha kishingo upande na mbiwa, haitajirudia tena. Mzee ikabidi asepe tu. Sasa bi mkubwa akaendelea kuongea na watoto wake kwa video call, watoto ambao wanasoma nje ya nchi. Akaomba orodha ya kila kitu ambacho wanakitaka ili awapelekee. Agnes leo ameingia kwenye chumba kimoja hivi humu ndani, akakutana na hiki kiboksi hapa, kilikuwa na cheni moja hivi ya gramu na mbiwa. Akaichukua kisha akawa ameificha na kulirudisha ile boksi mle ndani. Yeye akawa amesepa. Sasa upande wa pili huku Wendy analalamika kuwa kila akipata mshahara wake tu anapewa taarifa kuwa nyumbani kuna matatizo, hivyo huwa anajikuta ameituma hela yake yote yani. Leo pia ameambiwa mama yake anaumwa vibaya yani, amemaliza kutuma tu pale. Maneno ni mengi kinoma unaambiwa. Sasa muda kidogo ukapita, mzee Tola akawa ameingia hapa. Kama kuna kitu hakipo sawa, naomba niambie. Mama yangu ana hali mbaya sana, lakini hakuna shida mzee. Mzee ana roho safi kinoma unaambiwa. Akasema tu kuwa atampa kiasi ambacho anakihitaji ili amsaidie mama yake. Wendy alimshukuru kinoma yani. Mzee akamwomba Wendy amwangalie Fumi kipindi ambacho wao hawatakuwepo hapa. Usijali mzee, Fumi ni kama dada yangu, usijali kabisa kuhusu hilo. Mzee akachukua maji yake pale kisha akawa amesepa. Mzee Tola anaongea na mpambe wake hapa, akampa maelekezo kuwa wanatakiwa kubandika zaidi ya posta milioni 5 nchi nzima, hasa eneo la makao makuu. Mchizi akampa mpango mkakati mzuri sana mzee Tola, hadi ikabidi amfanye au mwenyekiti wa kampeni zake. Upande wa pili huku Grace amewabananisha wafanyakazi wake waseme nani ameiba ule mkufu. Kila mmoja akawa amekaa na hajaiba, lakini kama unakumbuka tuliona Agnes ndiyo ameenda kuiba ule mkufu. Grace akasema kuwa Fumi, ule mkufu naweza kulipia ada yako, najua umechukua wewe, haya leta hapa, nitakupa pesa yako sawa? Mama, siwezi kukuibia mimi, siwezi kuiba mkufu wako. Madamu akamwambia kuwa anasafiri na huo mkufu, asipoupata tu wataimba haleluya na mbio. Madamu akamwambia kuwa kama vipi awaite polisi, maana wao ndio wameiba, au awakate pesa kwenye mishahara yao, kila mmoja atalipa, hasa wewe Fumi. Endeleeni kupiga magoti hapo hadi nitakapojua nini cha kufanya. Agnes akawa mtu wa kwanza kunyanyuka na mbiwa. Madamu wakati anajiandaa na safari hapa, akaja Fumi kumuulizia lini atarudi kutoka kwenye hiyo safari, maana anataka ajue kuhusu mambo yake ya shule. Nilitaka kujua lini utarudi ili nijiandikishe chuo kabla sijachelewa. Kwa hiyo uliamini? Bi mkubwa alimwahidi atamsomesha Fumi, lakini mwisho amembadilikia yani. Mzee Tola akawa ameingia hapo na mbiwa. Naomba unisaidie kumuuliza kwa nini hataki kunipeleka shule? Uliniahidi, mbona umekuwa mkorofi sasa? Bi mkubwa akamuwasha kofi na mbiwa. Umemaliza? Naomba uniue ili usiteketeze ndoto zangu za kwenda kusoma. Mwangalie huyu mjinga, unakula chakula changu, unaishi ndani kwangu, unavuta hewa moja na mimi na unanifokea. Hukutakiwa kuniahidi uongo. We ni mama gani sasa? Mimi sio mama yako wewe. Nadhani unatakiwa kujivunia kuwa kwenye nyumba moja na mimi. Siwezi kuwa mama wa mtu kama wewe. Sawa babe, tutachelewa ndege. Ningekuwa nimekufukuza zamani wewe. Haujui tu unaniumiza kiasi gani uwepo wako hapa. Bi mkubwa alifoka sana pale unaambiwa. Mwisho akawa amesepa. Mzee akatamani kufanya kitu lakini akawa ameshindwa unaambiwa. Ikabidi asepe tu. Fumi aliumia kinoma yani. Upande wa pili huku wanasindikizwa kwa ndege unaambiwa. Fumi muda wote anakumbuka namna ambavyo alitakiwa kujifanya mtoto wake, kila akikumbuka yale matukio yanamuumiza kinoma yani. Agnes na Wendy wakamkuta Fumi analia hapa. Mlikuwa sahihi, yule sio mama yangu. Ndugu zake wakampa tulizo tu palo naambiwa. Alikuwa tegemeo langu pekee, ningekuwa mimi ningeiuza hii nyumba. Kwa nini asiibe pesa ili aende shule au afanye biashara tu?
Fumi akaona hili mbona kama wazo, akaenda kutafuta tafuta huko kabatini, akacheki sana yani. Mwisho akakutana na hili faili hapa limejaa mibundu na mbiwa. Umejuaje kuna pesa nyingi hapa? Mimi ni mtu wake wa karibu na huwa anafanya usafi humu. Hizi pesa zitanisaidia kulipa ada. Muda kiasi ukapita, watu wakaanza kujichana na mbiwa, wanajitawala kama wenye nyumba vile. Fumi alishangaa sana kwa kuta watu hapa. Wendy ameweka na miwani juu na mbiwa. Sasa wakiwa hapa mezani, Wendy akawa anamuigilizia kabisa namna ambavyo madam huwa anakula. Mwisho Fumi ikabidi akae tu na yeye. Vipi kama leo tukitoka tukale bata kidogo, tunywe, tufurahi na wale wanaume wazuri watushikeshike mwili mzima yani. Hiyo nzuri. Agnes akasema mnapanga tu, lakini mimi sijui nguo natoa wapi. Umesahau kuna chumba kule juu kina nguo za kutosha tu yani, mabegi na viatu kibao yani. Twendeni tukajichagulie huko. Watu wakaja kujichana mtu wangu huko, wanajichagulia nguo wanazotaka tu naambiwa. Yani wamekifanya chumba cha madam kama chao naambiwa. Utani ukaendelea pale unaambiwa. Wengine wapewa pesa na wanaume zao, wewe unaenda kupewa ugonjwa na mwanaume wako. Unaona huyu ananitukana mimi. Pole jamani, leo ni siku ya kuenjoy bana, sio bwana wako mgonjwa au madam shetani yani. Watu wakaendelea kuchambua nguo naambiwa. Watu wapo kwenye gari wamelewa mtu wangu naambiwa, wanayakata tu humu ndani. Anaendesha ni Fumi yani, ana vibe kinomo naambiwa. Sasa pembeni yake alikuwa amekaa Wendy hapa na nyuma amekaa zake Agnes. Mziki si ukao umekolea bana, wakajikuta wamegonga gari la watu naambiwa. Masela wakatoka kwa asiru naambiwa. Tokeni nje. Nitoke nje kwa gari gani ile? Umenigonga wewe. Kwa nini usingepeleka gari yako mbele? Muone miguu yake kwanza. Kama chiwawa, hautujui wewe, usitufananishe nao wasichana uliowazoea, sawa? Haya, haya, tumewasamehe. Ondokeni hapa. Makelele yote hayo walikuwa hawajui wanaongea na kina nani. Walipoambiwa ni maafisa wa polisi tu wakachoka kabisa unaambiwa. Kisha wakashushwa kwenye gari wote unaambiwa. Tulikuwa tunawatania tu ofisa. Wakashushwa wote chini unaambiwa. Kisha wakaingizwa kwenye gari na kupelekwa kituoni. Walipofikishwa hapa wakapewa nafasi moja ya kupiga simu naambiwa. Kila mmoja ampigie mtu ambaye atamsaidia kumtoa hapa. Wakaanza na Agnes, yeye akasema hakuna mtu ambaye anaweza kumpigia, kisha kaja kumtoa hapa. Labda niwape hii kacha yangu tu mkaiuze, kiasi kitachobaki naomba mnirudishie. Uona tuchukuliaje sisi? Siku ambayo utaozea jela ndio utaelewa sasa. Unafikiri tunatania sio? Ikafika zamu ya Wendy hapa, ikabidi ampigie simu mama yake kama vipi amsaidie atume pesa ili aachiwe hapa, lakini mama yake akamwambia kuwa hana pesa, apambane tu mwenyewe. Kwani kwa kosa hili unafungwa miaka mingapi mwanangu? Miaka 5 mama. Ngoja nimpe kaka yako simu ili uongee naye, maana haya mambo ya polisi mimi siyawezi kabisa. Kaka mtu akamwambia miaka 5 sio mingi sana, kama vipi atumikie tu, itaisha hiyo, wala tusijali. Kumbe wewe si nimekutumia pesa jana tu, naomba uzirudishe kwenye simu yangu hizo pesa. Dada, sikusikii, sikusikii dada, unanisikia? Maaskari wakaona hapa hakuna jambo yani, wakamwondolea simu yani. Sasa ikafika zamu ya Fumi. Halo mama, nipo kituo cha polisi, niko na Wendy na Agnesi, tafadhali mama njoo. Mama akakata simu. Muda ukawa umepita kiasi, mama Grace na mzee Tola wakarejea nchini yani. Madam amekuja kuwatoa wafanyakazi wake hapa. Wasichana wangu wanafanya nini hapa? Wamewatukana maaskari madam. Mama alishangaa kinoma yani. Kwa hiyo mmevaa nguo zangu, gari yako pia wamegongesha madam, na aliyekuwa anaendesha ni yule binti pale. Fumi, siwatoi hawa, naenda kuwaongezea kesi nyingine yani. Wote wakapiga magoti pale kumuomba madam awatoe hapa. Madam akagoma kabisa unaambiwa, kisha akawa amesepa zake. Mama alipofika tu, mzee Tola kaanza kumfokea pale. Nimetoka kituo cha polisi, umewaambia wasiwaachie wale wasichana kwa nini sasa? Ili wajifunze Tola, hatupaswi kufanya hivyo. Ujue yule ni binti yetu, wamevaa nguo zangu wale na wameharibu gari yangu, najua siwezi kuwasamehe. Yani hawa wazee hawawezi kabisa kuongea kwa upole unaambiwa, muda wote wanafokeana tu. Basi tukamtoe hata binti yetu, mimi sina mtoto jela. Mzee Tola akamwambia kuwa anamwadhibu huyu binti kwa sababu ya kila ambacho baba yake alimfanyia miaka kadhaa nyuma. Mzee Tola anasema baba yake Fumi alikuwa bwana yake Grace zamani, na picha yao aliwahi kuiona yani, maana Grace aliitunza. Najua haukukubali kuolewa na mimi kwa sababu unanipenda, lakini kwa sababu ulitaka kuziba pengo la ex wako tu. Hilo sio kweli. Kwa nini bado na picha yake sasa? Hauwezi kusamehe wewe. Mama yake Fumi alimtongoza mwanaume wangu na wakapata ule uchafu. Unadhani mimi nawezaje kumsamehe sasa? Hauwezi kupona kabisa. Mzee Tola akamtaka msamehe, lakini Grace akagoma kabisa. Mzee Tola akamtaka madam awapigie mapolisi waachie wale wasichana, au kama vipi waachane kabisa. Huwezi kuachana na mimi kwa sababu unagombea useneta wewe. Naweza kuita waandishi wa habari nikatangaza uchafu wako wote yani, na nitaharibu kila kitu ambacho nakipenda wewe. Hauwezi. Sasa subiri. Mama akapata na pressure unaambiwa, kisha akaenda chini. Mzee Tola akiwa hapa akaokota simu ya daktari unaambiwa, akamwambia kuwa mke wake bado hajarejewa na fahamu, hivyo anahitajika kuongezewa damu naambiwa. Daktari akamwelekeza kuwa kama kuna mtu anamjua mwenye grupu kama lake ampeleke chap ili wakamwongezee damu, kwa sababu benki yao ya damu haina aina hiyo ya damu. Mzee kabidi andaye mtu wa kwenda kutoa damu naambiwa. Sasa mzee akawa amewatoa kituoni wafanyakazi wake pale, kila mmoja alimshukuru sana mzee unaambiwa, lakini akawataka wasirudie tena hili. Mwisho akawaambia kuwa madam amelazwa hospitali. Fumi alishangaa kinoma yani, anahitaji damu, nafikiri utamsaidia.
Fumi akawa tayari kujitolea damu kwa ajili ya Madam Grace, kisha wakawa wamesepa. Baada ya muda kupita, ikabidi Wendy na Agnes wakawa wajadili namna ambavyo watamsaidia Fumi kama lolote itatokea kwa Madam Grace. Wakawaza kupanga nyumba na kuanzisha biashara ili wamsaidie Fumi kwa sababu wanajua hana ndugu wengine yani. Baada ya muda kidogo kupita, wakaja kwa Fumi hapa. Walishangaa kinoma kwa nini anamwazia mtu ambaye amekuwa akiwatesa kila mara, lakini Fumi akasema kuwa yule ni mama yake. Huu ndio ule upendo wa kipekee aisee. Muda wote bibie ana mawazo kinoma yani. Fumi akiwa chumbani akaja mzee Tola hapa. Alimshukuru sana Tola kwa kumuitia daktari, la sivyo angepoteza uhai kabisa. Sijamuita mimi, sasa nani kamuita? Mama yako ndo kamuita. Fumi alishangaa kinoma yani. Leo Wendy amempigia tena mama yake akamwambia kuwa amejitoa kwenye familia yao kwa sababu walishindwa kumsaidia kumtoa jela. Yaani mimi nilikuwa nawatumia pesa zangu, lakini nyie mkashindwa kunitumia ili nitoke jela. Kweli nimejiondoa kwenu kabisa. Wendy akakata simu kabisa unaambiwa. Upande wa bi mkubwa huko bado hajaimarika vyema unaambiwa. Akaja Fumi akataka kuongea naye hapa. Ghafla wakaingia Wendy na Agnes, wakamwambia bi mkubwa kuwa hapaswi kumlaumu Fumi kwani wao ndio walitoa wazo la kutoka. Wakamwomba asimfukuze kabisa. Mmemaliza? Ndiyo mama. Akawaomba waende nje, anataka kuongea na Fumi. Fumi akapiga goti kabisa, akahisi pengine anafukuzwa sasa, lakini bi mkubwa akamuita pembeni ili wakae wazungumze. Bi mkubwa alimshukuru sana Fumi kwa kukubali kutoa damu yake licha ya mambo mabaya ambayo aliwahi kumfanyia. Bi mkubwa akaomba msamaha kwa yale yote mabaya ambayo alikuwa akimfanyia Fumi pale. Nimekusamehe mama. Madam akamwambia Fumi kuwa atampeleka kusoma shule aliyokuwa anaitaka. Mwisho akamkabidhi baadhi ya mali ambazo ziliachwa na mama yake ili kama vipi aanzishe maisha yake pia. Kumbe bi mkubwa aliniachia maokoto hivi eh? Fumi alipoyatazama yale makabrasha pale alichoka kabisa unaambiwa. Leo amekuja kumshukuru mzee kwa yale yote ambayo aliamua kumfanyia. Haupasi kunishukuru, ni jukumu langu kumwangalia kila ambaye anahusika kwenye hii familia. Kwa nini usingenipeleka mwenyewe shule sasa? Mzee akamwambia kuwa aliyekuwa na jukumu alikuwa ni mama yake kwa sababu yeye hakuwa anahusika na lolote kabisa. Sasa leo amekuja kukutana na mashosti zake hapa, akawaambia kuwa madam amemtaka aondoke hapa. Wakamfariji sana pale unaambiwa. Jamani, pole, ujue tu hauko peke yako. Tumejichanga tumepata kiasi cha pesa ambacho kitatusaidia kupata sehemu ambayo tutakaa sisi wote. Fumi alishangaa kinoma huu upendo ambao ameonyeshwa na mashosti wake. Ikabidi wampe pale zile pesa, lakini Fumi akawa amezikataa. Siwezi kuzichukua hizo. Kwa nini sasa? Sababu mimi ni tajiri. Kivipi? Madam ameniambia mama yangu alikuwa na share kwenye kampuni, kwa hiyo nitanunua nyumba na tutaishi pamoja. Shangwe likapigwa pale mtu wangu naambiwa. Ni muda wa kuenjoy sasa. Wamefunua mpya kurasa naambiwa. Ni huu mtu yani. Mzee alipofika, Wendy na Agnes wakafyata mkiu naambiwa. Fumi akamwomba mzee kama vipi waende club. Mzee akawa amekubali pale, kisha akawa amesepa. Watu wakaendelea kuburudika tu pale unaambiwa. Fumi akawaahidi atawapeleka shopping kidogo ili wakaondoke na mipambo ya kufa mtu naambiwa. Maana pesa kwa sasa imelala pale unaambiwa. Asante mtu wangu kwa kuwa pamoja nami. Hii ni Zurio TV na tambala hili linaitwa Maids on Secret Mission. Mimi naitwa RIO. Usisahau kucomment, kushare, kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa kuwa tumepandisha mzigo mpya. Na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Zurio TV.